Kwenye runinga. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kuangalia Football Family. Tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Abisai Steven Junior, mechi kubwa, big match, Simba na Yanga.
Watani wa jadi. Kariakoo Derby.
Hiyo ndio Kariakoo Derby. Nini kinakuja?
Kikubwa ni Simba kucheza dhidi ya Yanga. Miongoni mwa mechi kubwa sana kama sio duniani basi Afrika, na kama sio Afrika nzima basi Afrika Mashariki. Ni timu zenye upinzani sana kihistoria, tunatazamia tuzione katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale siku ya kesho Oktoba mosi. Simba anaongoza ligi bila kupoteza mchezo, lakini Yanga tayari amekwisha poteza mchezo dhidi ya Stand United akicheza ugenini. Kwa hiyo ni Nyacha aliyejeruhiwa anakuja kucheza na timu ngumu ya Simba. Anajaribu kutafuta matokeo kwa sababu timu hizi zina hisia tofauti na michezo yote ambao wamecheza mpaka hivi sasa. Lakini kuelekea mchezo huu, kabla tujaongelea mbinu za walimu, namna mashabiki wanavyopokea, mlinzi wa kushoto wa Yanga Mwinyi Haji amezungumza kwamba yeye kwake mchezo huu hauna pressure yoyote kwa sababu ameshakwisha cheza michezo ya kimataifa, kombe la shirikisho. Kwa hiyo amekutana na wachezaji ambao wana uwezo. Kwa hiyo kwake hii mchezo wa Simba si mchezo wa kumpa pressure kama ambavyo wengi wanatizamia. Ni mchezo ambao una uzito wake, lakini sio kama ambao wengi wanatizamia. Hayo ni maneno ya Mwinyi Haji, mlinzi wa kushoto huyu. Lakini kwa mimi sina cha kukinzana naye kama ameshaona hayo, lakini nachoweza kusema ni kwamba kwa Tanzania huu mchezo una pressure kubwa sana, lakini wengi pia walitazamia wachezaji chipukizi wa klabu ya Simba waweze kupewa nafasi kwenye mchezo huu ili waweze kuonesha soka ambalo wamecheza, kwa sababu Simba inaonekana imekuja kivingine hivi sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania Vodacom, na Yanga ambao wao hawajabadilisha sana wachezaji, lakini bado wana makali yale licha ya kujeruhiwa kwa mchezo mmoja. Kwa hiyo naona hadhi ya mchezo huu kuwa mgumu kama ambavyo nakuwa, licha ya kuwa na kumbukumbu ya Simba kumfunga Yanga mabao 6 enzi zile za marehemu Patrick Mafisango, licha ya kuwa na kumbukumbu ya Simba yeye kufungwa michezo miwili ya mwisho kwenye goli 5-0 kumradhi.
Ilikuwa ni goli 5, sio 6.
Lakini pia Simba naye anafungwa mabao 2-0 kwenye michezo yote ambayo wamecheza kwenye ligi iliyokwisha malizika, mpaka Yanga yeye anatawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba anaingia na historia hiyo, anazidi kuwa mkali. Yanga anaingia na historia ya kupoteza mchezo wake wa mwisho. Utaona jinsi gani kuna vita kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Yanga amekuwa akicheza soka la kushambulia sana, lakini Simba amekuwa akicheza soka la kujihami. Kwa hiyo mbinu za walimu hawa zitapoenda kukutana, tutaona kivumbi uwanja wa Taifa. Lakini niseme kwamba sare hamna. Mimi mawazo yangu sioni kama kuna sare. Kuna kigogo mmoja ataangushwa.
Abisai Steven Junior huyu anatabiri kwamba kesho Jumamosi moja kati ya Yanga au Simba ataangushwa, kwa maana ya kwamba hakuna kutoka sare kwenye mechi ya kesho. Tutakutana wiki ijayo tuone huo utabiri wako. Mimi sitafanya kazi hiyo ya kutabiri, isipokuwa nawatakia washabiki wa soka wa Simba na Yanga waende kwa wingi. Vijana wanapenda sana wakiona watu wamejazana.
Na mimi nitakuwepo kushuhudia mchezo.
Mimi pia nitakuwepo uwanjani kushuhudia mechi hiyo.
Itapendeza sana.
Simba na Yanga kwa historia mimi ninaongoza kipindi cha Football Family.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ninaongoza kipindi cha Football Family, ni mshabiki wa wote sasa hivi na kesho natarajia kabisa watu wengi watakwenda uwanjani kama nilivyosema, lakini Simba na Yanga ni wanahistoria. Kuna siasa za Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga mimi nimeziangalia nyingi, inakuwa ni ya peke yake.
Kabisa.
Unapozungumzia michezo ya nyuma
Na ina historia ya kufukuza walimu baada ya mchezo kumalizika.
kabisa kabisa. Kwa hiyo
Yaani ubora wako wewe utapimwa pale.
kesho ni
Wewe kama mwalimu na mchezaji, kama hutocheza vizuri kwenye michezo hii, kibarua chako kipo mashakani sana.
sasa hiyo ni siku ya kesho Jumamosi, usikose kuhudhuria. Kama wewe ni mwanafamilia ya soka Football Family na upo Dar es Salaam, hata nje ya Dar es Salaam jirani, unaweza kabisa ukapata burudani ya mwaka. Ndio mechi yao ya kwanza na bila shaka uwanja utafurika. Kila la heri kwa Simba na Yanga kwa pamoja kwa kufanikisha mechi hiyo na kuwaburudisha. Mpira sio tu magoli, lakini mpira ni burudani pia.
Burudani vile vile.
Na hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo cha Football Family. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, shukrani za pekee wa mwenzangu mchambuzi Abisai Steven. Karibu tena siku nyingine na nakutakia siku njema.
Asante sana.